Na mtazamaji, uwekezaji katika kilimo biashara ndiyo itakayokuwa ajenda kuu ya kongamano la kibiashara la kimataifa ambalo linatarajiwa kufanyika katika kaunti ya Siaya mwezi Machi mwakani, yani mwaka 2025 huu. Akizungumza na mwanahabari wetu Macharia Mbugu, waziri wa biashara na uwekezaji wa kaunti hii Grace Agola ameelezea kwamba kongamano hilo linalenga wawekezaji kutoka hapa nchini Kenya na vilevile katika majukwaa ya kimataifa. Hii hapa taarifa yake.
Mashirika ya ukulima ya kaunti ya Siaya yana sababu ya kutabasamu zaidi kwa nafasi inayotarajiwa kupatikana kutoka katika hafla hiyo ya kimataifa. Katika nguzo 9 kuu za manifesto ya kaunti hii, utangamano kati ya wizara zote zinahusiana na sekta ya kilimo, kwani inakadiriwa kwamba karibu asilimia 25 ya kaunti ya Siaya ni ardhi yenye rutuba inayoipa kilimo kipaumbele.
Trade and cooperatives, we are working with agriculture to aggregate them, to bring the people who are producing different crops to work together for easy of ensuring that commercialization is realized.
Mbali na kilimo, nafasi pia imetengewa kwa wawekezaji katika sekta tofauti tofauti ikiwemo ile ya biashara ndogo ndogo.
We are going to bring them on board even in this Siaya International Trade and Investment Conference, so that those people who have already businesses, they can do what is called matchmaking and help them grow together with already developed businesses.
Kampuni kadhaa tayari zimevumbuliwa ikiwa ni pamoja na ile ya kutwanga mchele na ile ya kulainisha pamba kuunda mavalio. Haya yote ni kwa lengo la kuwezesha sio tu uzalishaji wa rasilimali hii muhimu, bali pia kwa ukuzaji wa bei ya bidhaa kwa kuongeza thamani.
So we are looking into the whole process of production, processes, and marketing. So when we work together with agriculture as trade, we ensure that the farmers have the end result of the market of what they are producing.
Miundo misingi kama vile barabara, masoko ya kisasa, mikahawa, vituo vya afya na kadhalika pia vimeendelezwa ili kushughulikia wageni wanaotarajiwa kuja kwa maelfu.
So we really have to look into how can education be improved that the people who are working around are comfortable with the schools that are within. They're also comfortable with the hospitals that are around. They're also comfortable with the means of transport that is within, the markets, the supermarkets and all that. So it affects almost every area.
Kwa mujibu wa Gavana James Orengo, kongamano hili la biashara na uwekezaji la kimataifa litaashiria wakati muhimu katika safari ya mabadiliko ya kiuchumi na maendeleo ya kaunti hii. Macharia Mbugua, NTV, katika kaunti.